Juma Lokole ameweza kutia neno kuhusiana na penzi la Harmonize na Kajala Masanja, jinsi ambavyo kila siku linazidi kung'ara, jinsi ambavyo kila siku linazidi kupendeza, jinsi ambavyo kila siku penzi linazidi kupepea. Juma Lokole alikuwa halikubali kabisa penzi la Harmonize na Kajala Masanja, na alikuwa anataka rafiki yake Kajala awe na mtu mwingine yoyote yule, lakini sio kurudi kwa Harmonize. Lakini kwa sasa ndio hivyo, jamaa hana tena cha kupinga kwa sababu moyo wa mtu kichaka. Kajala Masanja sasa hivi karudi mazima kwa Harmonize, licha yale yote kuwa ametokea nyuma, lakini umwambii kitu kwa Harmonize. Kwa hivyo Juma Lokole hana cha kupinga zaidi ya kushabikia penzi la rafiki yake na ex wake ambaye ni Harmonize. Sasa hapa Kajala alicomment kwa Lamata Leah, niweza kuletea video ambayo Lamata aliweza kuposta akiwa na kina Dora, wakiwa wanaimba naenda naenda.
Mwanamke hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe, naenda kwa mfano na Mungu nitangulie.
Bado chorus ne?
Naenda, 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 Mungu unitangulie. Mwanamke hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe, naenda kwa mfano na Mungu nitangulie.
Bado chorus ne?
Naenda, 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 Mungu unitangulie.
Na Kajala akasema kwamba mbona kama ndugu wanaanza kunifukuza, akacheka kweli kweli. Harmonize akaja akasema Mungu atakutangulia, Mungu atakutangulia. So Juma Lokole akaja akaweka hizo comment kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema haba limekolea nazi, haba limekolea nazi. Na maoni ya watu ni mengi ya sawa kwamba nilicomment K amrudie Harmonize akani block. Sasa wamerudiana na bado niko blocked. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka sana walai. Huyu akasema kwamba kielele kilikuponza. Huyu akaja akasema Kajala Masanja mblokue huyu rafiki yetu bwana. Huyu akasema kwamba yani ninavyoipenda hii kapo acha tu. Huyu akasema pia kwamba mwanamke hana msimamo yule ka. Huyu akasema kwamba Harmonize anatumiaga peni zote ila chaki yake ni Kajala Masanja, hata akifuta anaandika tena. Huyu akasema kwamba Mungu ni mkubwa jamani, mpaka hapo alipofikia. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema friji okay. Huyu akasema kwamba Konda akiwa penzini akacheka kweli kweli kwamba jamaa akiwaga penzini anakuaga anazama mazima na anampenda kweli kweli Kajala Masanja. Huyu akasema kwamba mimi natafuta post ambayo wamekomentiana hivyo. Huyu akasema pia kwamba nenda kwa Lamata Leah. Huyu akaja akasema kumbe sio peke yangu, hata mimi nimehangaika kweli kweli kuitafuta hiyo posti. Huyu akasema kwamba unazidi kushuka chini, unatafuta comment ipi labda. Huyu akaja akasema tia neno usutwe Juma Lokole. Tia neno usutwe. Huyu akaja akasema kwamba naenda, akacheka kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba mtangulie kwenda wapi tena? Huyu akaja akasema kwamba waoane tu jamani, hawa nao wasituchosha isee. Huyu akasema pia kwamba haba la kuigwa. Huyu akaja akasema huba tunalo na tunatamba nalo. Huyu akasema kwamba naipenda mimi jamani, hili uhusiano nalipenda kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba Juma mnafiki kweli kweli, mbingu utaisikia tu wewe. Penzi halina maisha. Penzi halina maisha. Kajala Masanja akimuibia hela anasepa, halifiki hata swaumu. Huyu akaja akasema ila Juma Lokole. So huyu hapa anasema Kajala Masanja yuko pale kwa ajili ya kumchota Harmonize kipunga, kumchota Harmonize mkwanja pesa, then anasepa. Ya kweli hayo? Hebu niambie hapo kwenye comment section, ya kweli hayo ambayo watu wanayazungumza. Huyu akasema pia kwamba astaghfirullah, ila Kajala Masanja hodari, Konde amenyata. Huyu akaja akasema kuwa nyo, ila ndugu Juma Lokole hadi unakosea jamani, sio haba ni huba. Mambo ni yapendayo Kwamba nikikopa bando la nivushe. Huyu akaja akasema kwamba hakuna wa kumfukuza mtu katika mapenzi yetu, nyie ni bora sana. Na pia ukweli katika penzi la mastaa, penzi la kwanza nalolikubali ni Kajala Masanja na Harmonize, nawapenda sana. Yaani mkiachana naona kama mimi ndo nimeachwa, natesekaga sana. Natesekaga sana. Hawa ni mashabiki wanasema kwamba Kajala Masanja na Harmonize wakiachana, huyu shabiki anasema ni kama yeye ameachwa, jinsi ambavyo anateseka kweli kweli. Yakasema pia kwamba anasemaje hadi raha, tia chumvi kidogo, ndoa tunayo na tunatamba nayo, tia neno usutwe Juma Lokole. Huyu akaja akasema Juma roho inakufukuta. Huna lolote, love is beautiful, achana na watu wa enjoy. Huyu akaja akasema kwamba umbea umekokolea hadi unachapia. Aibu naona mimi kweli, usiingilie mambo ya mapenzi ya watu. Sio haba ni huba Juma Lokole. Nafurahia mwenyewe kama penzi langu vile. So hapo unaona watu wana mkumbushia Juma Lokole kwamba bwana usiingilie mapenzi ya watu. Pale ambapo unaona watu wanafurahi wana enjoy, usiingilie, kaa pembeni kabisa. Kaa kando kabisa, usiingilie. Maana ukiingilia mambo yatakuwa mabaya. Mungu awatangulie jamani, na nyie mnaosoma comments na kushinda mitandaoni kutafuta note. Huyu akaja akasema kama unaota ndoto hizi hatari, basi ujue unatumika kichawi. Okay. Huyu akaja sasa kwamba mimi kwamba ninapochoka Mungu hunipa ujasiri. Wateja wangu nina huduma nzuri kabisa ya nguo. Okay. Huyu akasema kwamba nyie sekunde chache tu unajikuta mwili wote umesalimu amri, miguu haina nguvu, akili iko mbali. Huyu bwana anauza vibrator. Haya bwana. Huyu akaja akasema penzi ninalolipenda kuliko la mastaa wote Harmonize na Kajala Masanja. Kumbe bwana kuna watu wengi walikuwa wanalipenda sana ile penzi. Na Kajala na Harmonize hii ni mara ya tatu sasa wanarudiana, au sio? Waliachana mara ya kwanza, wakaachana mara ya pili, hii ni mara ya tatu wanarudiana. Hawa ndo ile kwamba we umeumbwa kwa ajili ya mtu fulani, ndo hii sasa. Kumbe bwana labda Harmonize kaumbwa kwa ajili ya Kajala, Kajala kaumbwa kwa ajili ya Harmonize, huwezi ukajua. Hatari kweli kweli, ukiachilia mbali na mambo ya umri na nini, pendana. Harmonize ana Zukonde yuko pale, Kajala Masanja na Paula wote wana mtoto mmoja mmoja. Kwa hivyo ya